Lengo la dua hii ni kuiombea nchi yetu. Tunaiombea nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu gani? Mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Waswahili wana msemo wao, wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa machache tunayoyasikia sikia, tumeona ni vizuri tumkimbilie Mungu ili tusije tukadharau hayo machache yanayosemwa semwa, halafu kumbe ikawa kweli. Wakisema maneno kitanuka, tutakinukisha, tutaleta fujo, tutafanya hivi. Sawa, yanaweza kuwa yamesemwa, lakini sio ya kudharau. Kwa maneno hayo tumkabidhi Mungu nchi yetu. Siku zote tunamlilia Mungu, na Mungu hatakiwi kuombwa tu pale unapokuwa na tatizo. Sio mpaka itokee kweli kimenuka ndio tuanze kuomba dua. Tunatakiwa tuombe sasa kuziwia kisinuke. Kwa dua hii nia yake ya kwanza ni nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipitishe nchi yetu ya Tanzania katika kipindi hichi cha uchaguzi, ipite kwa amani na utulivu. Sote tuseme kwa amani na utulivu. Nia ya pili hasa iliyotukusanya hapa ni kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Semeni hafidhahullah, hafidhaha Allah, hafidhaha Allah. Paza sauti yako, hafidhaha Allah, tena hafidhaha Allah. Nia yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu amuhifadhi kama ilivyo desturi ya Waislamu. Kabla ya uhuru, mashehe zetu walitumika, walijitoa, wakajitolea kupigania uhuru wa nchi hii. Jitihada, juhudi za kutafuta uhuru, wazee wetu walisimama kidete, hawakujali. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Mkristo Mkatoliki, walimuunga mkono, wakamwombea Mungu mpaka tukapata uhuru wa nchi yetu bila ubaguzi. Alhamdulillah, ametawala zaidi ya miaka 20. Akaja Rais Ali Hassan Mwinyi, tukamwombea, tukajikurubisha kwa Mungu, akatawala akamaliza salama miaka yake yote 10. Akaja Benjamin William Mkapa, tukamwombea, akatawala salama akamaliza miaka yake 10. Akaja Jakaya Mrisho Kikwete, tukamwombea. Na ninapozungumza tukamwombea, sio Waislamu peke yetu, wote hao watawala Waislamu tulisimama kuwaombea, na ndugu zetu wa Kristo walisimama kuwaombea, na kila mwenye kuamini aliwaombea. Baada ya Bwana Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wetu huyu, akaja ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli. Sote Waislamu na Wakristo tukasimama tukamwombea. Mwenyezi Mungu alimkadiria umri mfupi, akatutawala kwa miaka 6. Mwenyezi Mungu akamchukua mja wake, lakini hakubaguliwa, si Waislamu si Wakristo, sote tulimuombea. Baada yake, kwa mujibu wa katiba ya nchi, sio zawadi. Yaani Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukua hii nchi na kuwa mtawala sio zawadi, ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Rais akifa, makamu wa rais anakuwa rais. Na ikumbukwe, makamu wa rais anapita na mgombea na yeye kuomba kura. Ndio maana katiba yetu inamwambia akifa huyu utatawala wewe, kwa sababu na wewe ulipita kuomba kura. Kwa mujibu wa katiba, Dr. Samia akachukua nchi na mpaka sasa anaenda nayo vizuri.
Si Waislamu, si Wakristo, wote tunamuombea. Sasa kwa nini sasa tunamuombea maalum? Tunaendelea kumuombea kama ilivyo kawaida yetu wanadini, Waislamu, Wakristo, Budha, Hindu na kila mwenye kuamini kwa namna anavyoamini, kwa sababu yule rais ndio mkuu wa nchi, ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi yetu, wa majeshi ya ulinzi na usalama, ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo tuna wajibu kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampe tumainani, utulivu, ampe sakan, utulivu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu amwezeshe, na kama kuna kitu chochote kinaweza kumuumisha kisimkurubie. Sasa katika siku za hapa karibuni tumesikia mengi, baadhi akishambuliwa, baadhi akitukanwa, baya zaidi matusi hayo yakienda kuwagusa mpaka kizazi chake, ametukaniwa mpaka watoto wake. Nilitoa mfano juzi, Marekani imepata kutawaliwa na mtu mwenye asili ya Kenya, anaitwa Barack Hussein Obama. Alipogombea ule urais wa Marekani, kile kitendo cha kupitishwa na chama chake kuwa mgombea, serikali ya Amerika iliweka ulinzi mpaka kwao, kijijini kwao hapo Kenya. Bibi yake alikuwa analindwa. Kwa hiyo rais unapomshambulia mwanaye, ukamtangaza kwenye mitandao, ukamtukana, unamuumiza kwa kiasi gani? Kitendo cha kumuumiza ukamwathiri rais, umewaathiri wa Tanzania milioni 60. Leo tunalilia madaraja yetu, alhamdulillah, yanaenda kuisha ya Busisi. Nguvu za umeme zinajengwa huko, miradi inaendelea. Rais akaanza tena kuanza, mwanangu ametukanwa, mwanangu amefanya hivi. Maana yake umeingiza kitu ambacho kimewadhuru wa Tanzania milioni 60. Kwa tunamuombea Mwenyezi Mungu pia aendelee kumpa shajaa na uvumilivu, na Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamisha asimame imara, lakini Mungu amlinde yeye na kizazi chake. Mungu amlinde yeye na familia yake. Mungu amlinde yeye na kila mtu wake wa karibu mwenye nia njema ya kumsaidia kuiongoza nchi hii. Kwa dua yetu pia tunamuombea rais kwa utulivu zaidi, kwa sababu kama kuna mtu ana nia ya kumvuruga, basi Mwenyezi Mungu amvuruge yeye. Kama kuna mtu anataka kumtoa kwenye reli, basi atoke yeye. Mungu atulindie rais wetu, ampe umri mrefu, Mungu ampe hifadhi itokayo kwake. Nia ya tatu, tutaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaisema hii mapema kabla tujaingia kwenye dua yenyewe, ili tuweze kufahamiana na hata waandishi wetu wako hapa wajue kinachofanyika nini, na wale wanaotazama kupitia mitandao mbalimbali na vyombo vya habari huko mliko, na nyewe unganeni na sisi katika dua hii. Tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii. Kwa sababu gani? Mlinzi mkuu ni Mungu. Vyombo vya ulinzi na usalama vina taaluma ya hali ya juu, hasa vya Tanzania, vina uweledi mkubwa kabisa, vimekamilika, havina mashaka, lakini hata wao wanajua mmoja mmoja anamuomba Mungu wake kwa dini yake. Sisi tumeamua tukae pamoja leo, kwa tumefunga, tuwaombee dua vyombo vya ulinzi na usalama. Tunadhani hili ndio suluhisho, hili ndio suluhisho, badala ya kuvilaumu, badala ya kuvivunja moyo. Mfano hapa karibuni yametokea mambo yanapelekea kama kuwavunja moyo hivi, ambao tunawaomba wasivunjike moyo vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama vikivunjika moyo, taifa letu litayumba. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea Mungu waendelee kusimama imara. Mungu avihifadhi vyombo vyetu. Lakini hata kama kuna mambo yanayotokea nchini, wanajitahidi kuhakikisha yanazuilika, lakini pale ambapo yanakwepeka, wanakosa kuyapata ipasavyo, basi kwa dua hii Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kukabiliana na wahalifu na wawashinde wahalifu. Na wale ambao ni wahalifu wanaotaka kuichafua nchi hii, Mwenyezi Mungu anajua namna ya kuwafanya. Lakini tunavyoamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama haviwezi kushiriki kwenye mambo machafu. Kwa tunaviombea. Hiyo ni dua namba 3. Dua namba 4, Tanzania kama nchi inawezekana tuna marafiki, lakini inawezekana tuna maadui. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu nchi rafiki aziongezee urafiki, nchi maadui aziondolee uadui, zitupende. Lakini zile ambazo zina nia mbaya na nchi hii, Mwenyezi Mungu anazijua.
Tunamkabidhi yeye Mwenyezi Mungu aendelee kulinda mipaka ya nchi yetu na ailinde nchi yetu, alinde rasilimali za nchi yetu. Hiyo ni dua namba 4. Dua namba 5, tunaviombea vyama vya siasa. Tunaviombea vyama vyote vya siasa vyote. Sisi hapa tulipokusanyika, umma huu hapa, wako vyama vyote, CCM wapo, Chadema wapo, Chauma wapo, ACT Wazalendo wapo, CUF wapo. Tunawaombea wote, Mwenyezi Mungu awape hekima, busara ya kuendelea kufanya kazi yao ya siasa bila shida. Lakini pia tunakiombea chama kinachotawala nchi hii kwa sasa. Tunakiombea chama kinachotawala nchi hii kwa sasa, kwa sababu moja ya mambo ambayo tunayoyapenda sisi ni amani na utulivu. Nchi hata ingekuwa na watu wanagaiwa hela shilingi 10 10, shilingi 100 100, laki laki, lakini kama hakuna amani, hiyo hela haina nafasi. Chama hicho kimeweza kutawala kwa nchi hii miaka 60, kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Tutakiombea Mungu kwa kazi hiyo nzuri ya kuifanya nchi yetu idumu kwenye amani. Hata tungekuwa vipi, kama hakuna amani hakuna jambo. Katika dua hii pia tuwaombea wasaidizi wa rais. Wa kwanza wao Dr. Mpango, makamu wa rais. Mwingine Majaliwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Mwingine mtoto wetu Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu. Tutamwombea Mungu hapa. Wote hawa watatu wasaidizi wa rais. Lakini pia katika dua hii tunaliombea bunge, tunaziombea mahakama zetu zote, Mwenyezi Mungu azibarikie. Nchi yetu ina mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali. Kwa uzito wa amani, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie vyombo hivi vitatu vyote vishirikiane katika kuhakikisha amani ya nchi yetu inadumu.
Amin ya Rabbi.
Lakini pia tutamwombea Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, lakabu yake Mujaddidul Asri. Tutamwombea Mungu na wale wote wanaomsaidia.
Amin.
Pia tutaombea mkoa wetu wa Mwanza, alahu kiongozi wetu Saidi Mtanda na wasaidizi wake wakuu wa wilaya na wale wote walioshiriki mambo ya maendeleo kumsaidia rais, wote Mwenyezi Mungu awabarikie.
Amin ya Rabbi.
Pia tutaomba kwa uchaguzi rasmi. Wako watu wamepewa dhamana ya kusimamia uchaguzi. Tunataka wale waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi, wakati wa kujiandikisha, wakati wa kampeni, wakati wa kunadi sera, wakati siku ya kupiga kura, siku ya kutangaza matokeo, hata baada ya kutangaza matokeo, nchi yetu ibakie kwenye salama na amani. Na ndio maana leo tumewaomba wale wote mliokuja kwenye dua, mmekuja mmevaa nguo nyeupe. Takbiri! Kama umevaa nguo nyeupe, nyosha mkono. Waandishi wa habari hao wote wamevaa nguo nyeupe, ishara ya amani, ishara ya amani. Ishara ya nini? Ishara ya nini? Tuseme wote tunataka amani, tena tunataka amani. Asanteni. Kwa hiyo mwisho wa dua yetu itakuwa kujiombea wenyewe. Sote tuliokuja hapa tuna shida mbalimbali, tuliokuja hapa tuna haja mbalimbali. Kama huna shida una haja, kama huna haja una shida. Basi kama ni shida, Mungu akuondolee kwa utukufu wa dua hii. Kama ni haja, Mungu akukidhie haja zako kwa mujibu kwa utukufu wa dua hii.